Mzee wa Saluti, leo mkoani Singida kulikuwa na mchezo kati ya wenyeji Singida Black Star, walikuwa wanazindua uwanja wao.
Yes, of course. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Sisi kama washabiki na wadau wa mpira tuna kadri ya mchezo wote utapotokea na tunavyojua sasa hivi ligi imesimama, tunaangalia, tunafuatilia kuona je kuna mpira kweli, kuna maigizo, kuna nini, tunafuatilia.
Unafuatilia. Nilikuwa nasoma comment hapa, jamaa mmoja anasema mechi ya Singida Black Star na Yanga bwana haielewekagi, yani mechi inakuwa na mauzauza tu.
Hapana, ila leo ana hoja inabidi asikilizwe, ila leo walau niliona kuna userious fulani kutokana na jinsi watu wanavyochukua mpira, wanavyopanga mashambulizi na kikosi ambavyo jinsi kilivyopangwa, unaona kabisa yeye hapa kuna ushindani. Lakini so ule ushindani wa Rashid Juma Mtabigwa hajacheza mechi 15 alafu anapangwa mechi, hapana. Hilo unaona hii mbona kuna wasiwasi. Jonathan Sowah ambao unakuta huyu ni hatari.
Lile goli Jonathan Sowah, naona watu comment zile wanasema Jonathan Sowah, yani hata kama ndo amesema anataka kucheza Yanga ndo kwa goli lile
Hapana, huaga anatokea katika mpira kwa sababu kuna mchezaji mmoja anaitwa Fernando El Nino Torres walicheza Chelsea na Manchester United. Alikosa goli yeye na nyavu, yani kampiga chenga na De Gea, abaki yeye na nyavu akakosa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine scenario kama hizo huwa zinatokea, lakini mchezo ulikuwa ni mzuri, lakini bad enough kuna matukio tu mawili ambayo yametukosesha ladha ya mpira. Tukio la kwanza ni la mvua, hilo ni kawaida kwa sababu hayo ni mipango ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anayefanya hivyo.
liko nje ya uwezo wetu.
Jambo la pili ni la bao ambao walirudisha Singida.
Goli walorudisha Singida.
Of course Singida kwa macho ya nyama unaona lile ni goli, lakini kwa zidi. Kwa hiyo pale nadhani na kakata mawasiliano ya kakata na mechi, sijui kama itakuwa imegailishwa, sijui kama itakuwa nani, hatujui.
Mvua
Yes, kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo kidogo vilinyima lakini kuna kitu kingine ambacho nilichopenda zaidi ni uthubutu wa Singida kujipapatua mpaka kupata yes, uwanja wao.
uwanja.
Lakini pia ushauri wangu kwao, kila timu wakiamua kila timu icheze pale. Yeah, sio timu zote zinacheza alafu akipangiwa yeye na Yanga anapelekwa uwanja mwingine.
Sasa huu utani ambao nauona kwenye mitandao kwamba tusishangae kesho ukasikia Singida wamesema tumefikia makubaliano maalum na Yanga ya kuwakabidhi uwanja.
Hiyo mimi sitoshangaa kwa sababu hawa ni watu ambao wana vinasaba unaweza ukakataa, lakini kuna scenario nyingi naweza nikakupa, unaweza ukakuta sio unaweza, ni hivyo, wana vinasaba vya ukaribu zaidi. Yani ni sawa sawa niseme ni Abdalla na Dula, Beka na Bakari, Asha na Aisha.
Na mheshimiwa sasa amejitambulisha sasa hivi kama ndo mlezi rasmi.
Mheshimiwa hata asingejitambulisha sisi tunamjua.
Mwigulu.
Yani uzuri wanasema the point itself are explanatory. Yani point yenyewe inajieleza, haihitaji eti ujitambulishe. Yani ni kama leo hii mtu ambao unajiuliza kwamba hivi yule fulani mbona naona kama, yani kwa mfano niseme Geoffrey yupo Crown, yule kama ni Simba hivi, wakati anajieleza na anajipambanua, ijapokuwa yeye ni Simba lakini anazingatia weledi wote wa kazi yake jinsi inavyokuwa.
Yeye ni
Kwa hiyo ni hivyo ndio.
bwana goli bwana la Jonathan Ikangalombo Kapela. Nimeshaanza kuona kwenye message mashabiki wa Yanga bwana, nilikuwa naangalia pale wanakuambia Ikangalombo moja ni sawa na Mpanzu kama 8.
Astaghfirullah.
Yaani Ikangalombo moja ni sawa na kina Mpanzu kama 8.
Mama, kupata vichekesho hivi bonyeza namba 5.
Kuna mwingine nimesoma kupata vichekesho hivi.
Bonyeza namba 5. Na kukumbusha tu kidogo.
Ngoja bwana, siku wakati kauli nimesoma, nilikuwa nasoma pale kwenye mtandao, jamaa baada ya ile goli kufungwa wanasema kwa sababu Ikangalombo ndo mtu wa kwanza kufunga goli kwenye ule uwanja wa Airtel wa Singida, basi uwanja uitwe jina la Ikangalombo. Wananchi hao.
Unajua katika masuala mashabiki tumebeba, yani ili ni kama safina, linabeba watu tofauti tofauti.
Kwa hiyo na bila shaka hizo akili zitakuwa ni za Kevo au shetani wa Yanga, ndio naona kidogo wana akili ambazo zinazofanana. Lakini kwa mtu ambaye anayejua mpira kama wakina Dula Heavyweight, kuna dogo mmoja anaitwa Heavyweight, mtu mmoja anachambua mpira vizuri sana yani na muadmire na mu appreciate, aendelee, atafika mbali. Regardless, azingatie hekima, busara na nidhamu, asije akapata jina akaanza kuwadhulumu watu na mambo kadha wa kadha.
Kwa bana Ikangalombo moja bana ni kama Mpanzu 8.
Ngoja nikupe tu scenario kidogo. Huyu Jonathan Ikangalombo na Elie Mpanzu Kibisawala wametoka ligi moja na wametoka timu moja, AS Vita Club, ndio? Lakini AS Vita Club katika huo msimu wale hawanaga mfumo wa kutoa mchezaji bora, yani MVP, kwa sababu ligi yao bado haina nini, udhamini wa kutosha. Lakini kuna chama cha soka cha kule kinaitwa FA, ndio huwa kinafanya nini, kinatoa mchezaji bora. Kwa hiyo chama cha soka cha kule kikatoa mchezaji bora ni nani? Elie Mpanzu Kibisawala. Ikangalombo alikuwepo huyo. Lakini kuachana na hivyo, Elie Mpanzu kipindi yuko AS Vita Club amechangia takriban magoli 22. Yani assist magoli 12, assist 9, pre assist kibao. Kwa hiyo magoli 22 ndani ya msimu mmoja. Kuachana na hivyo, Elie Mpanzu Kibisawala alienda kufanya trial Genk Ulaya hiyo babu, sio Tanzania. Unagonga nani, unaona hii hapa, unakuwa nayo unagonga papa Ulaya. Akaenda kufanya nani wapi trial kule na kule hajafeli kisa uchezaji, ni kisa umri. Umeona? Kwa hiyo bado sana. Yaani mchezaji tu siku ya kwanza unamuona huyu, tumpe muda sana. Kuna mwingine unamuona huyu mbona mtu mjaribu jaribu. Kwa hiyo huyu ndio Ikangalombo, tunasema ngoja tumsikilizie sikilizie, lakini Elie Mpanzu gari limeshawaka. Kwa hiyo tayari nimeshakupa tofauti hizo hapo ndugu yangu.
Sawa, kutokana na muda wetu. Bana, hebu tuangalie mchezo wenu wa Simba dhidi ya Al Masry, lakini pia nimemtazama, nimemsikiza mzee Azim Dewji anaelezea namna ambavyo mashabiki watasafiri na nini. Hem, tuangalie mchezo wenu.
Of course, kwanza kabla ya yote unashika hichi hapa nini? Kichinjio hichi kinaitwa passport. Unamgeukia mtani wako Godi Yanga, unamgeukia mtani wako Mwalimu Yanga, unamgeukia mtani wako Kevo, unamgeukia mtani wako Sekeli, unamwambia hii unayo? Watasema sisi tunayo. Alafu unamuuliza swali la pili, unaenda wapi? Kwa hiyo atakwambia basi bwana, msimu ujao. Kwa hiyo sisi tunasema hii tunayo na tunaenda nayo, yani tutaitumia hii. Kuwa sio shida kuwa nayo, shida ni basi. Kwa hiyo inshallah biidhnillah, Mungu akipenda, nitaongea na wadau, na bila shaka mnajua mzee wa Saluti ni msemaji wa Simba VIPA. VIPA nimeshaweka concern pale kwamba inatakiwa tupate mwakilishi, na katika hao mwakilishi wengi sana, wengi wanakuwa wana kazi nyingi tofauti na mimi. Kwa hiyo yawezekana kuna asilimia kubwa yes, kwanza tukaonana airport, baadaye
Ukawepo Misri. Tukakutana Misri.
najua Kajenjere ni watu wa maana sana. Da, Kajenjere namfahamu, yani ni mtu wa maana kabisa yani.
Tutakuwepo.
Yes, kwa sababu ni media kubwa, inshallah biidhnillah tutakuwepo huko Mungu akipenda, kutokana na VIPA hawawezi wakaniangusha.
Mchezo utakuwa namna gani?
Yes, ni mchezo ambao utakuwa ni actually ni mchezo mgumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu moja, hawa hapa Al Masry ni timu ambayo ni kama inakuja, yani ndio inakuja sasa hivi. Ndio maana ningekwambia tangu 2018 walivyomtoa Simba kwa sheria mpaka leo ndio imekuja tena kuingia kwenye makundi. Kwa hiyo ni timu ambayo unakuta bado ndio inakuja, lakini hii timu ipo katika ligi namba 1 Afrika. Hii ndio ambayo inaniogopesha sana. Kwa hiyo tutaenda kwa tahadhari kubwa. Nafikiri huu mchezo utakuwa ni mchezo ambao wa kuvutia na tutapata ushindi, kwa sababu Kuna kitu ambacho binafsi mimi kama mshabiki, kama nitabahatikiwa kwenda, nitajifunza kupitia kwao, na ningependa Simba Sports Club pia ijifunze kupitia kwa Al Masry. Ni nini? Sisi tunaitwa Simba Sports Club, wale wanaitwa Al Masry Sports Club. Ile ni timu ya mtu binafsi ambayo wanaitwa Munib Er Masri, ambayo wapo share na mke wake ambaye anaitwa kama Kolesta, sijui Kolesta. Kwa hiyo hawa hapa, hii timu kwa nini inaitwa Sports Club? Wana timu ya mpira, timu ya kuogelea, yani wana timu ya kuogelea, basketball, volleyball. Unaona maana Sports Club si mpira wa miguu tu, yani kuna tennis, kuna nini. Lakini sisi tunaitwa Simba Sports Club, lakini tumebase kwenye nini? Football peke yake. Kwa hiyo ukiita timu Club, kuwe kuna michezo mingi mingi, yani pale kuwe kuna mzee Dalali ana timu yake ya bao, anacheza bao na mchezo huo umesajiliwa, tennis, volleyball, basketball, nini.
Sports.
Umeona kitu cha kujifunza kwa hawa jamaa. Lakini hawa jamaa mimi katika kuwafuatilia nimeona hawa jamaa wana timu ya tennis, wana timu ya basket, wana timu ya, kuna ule mchezo wa kugonga hivi, wanaitwa sijui nini, hockey sijui nini kama sijakosea. Pia wana michezo takriban swimming kama michezo 6. Kwa hiyo hilo ni moja kitu cha kujifunza ili kufikia hatua za kimaendeleo, ili kulete mapinduzi fulani. Lakini ukijiita Football Club, ni timu ambayo imebase kwenye football tu, Manchester Football Club, sijui Azam Football Club. Kwa hiyo haihusiani na hayo mengine. Sijui kama unanipata concept yangu. Lakini pia Al Masry ni timu ambayo sasa hivi imekuja juu sana, lakini kuna rekodi ambayo tunaenda kwa tahadhari sana, ambayo katika makundi wametoka na pointi 8, 8, 9. Katika hayo kila timu, Simba Sports Club tumeshinda mechi zote nyumbani na wale wameshinda mechi zao zote nyumbani. Away wameenda kuokoteza tu, draw na kufungwa. The same Simba away ameshinda, amedraw pia amefungwa. Reti ya kukosa magoli na kutengeneza nafasi, hizi timu mbili zinauiana. Yani Simba na Al Masry ukija ukiangalia wana reti sawa sawa zinazofanana, wanatengeneza magoli sana na wanakosa sana. Mfano Simba wanaongoza kwa kutengeneza magoli na wanaongoza kwa kukosa magoli katika mashindano ya Kiafrika kwa sasa hivi, ambayo ni Kibu Denis ndio ambaye anaongoza kwa kukosa magoli. Kwa hiyo unakuta ni timu ambayo unakuta reti zake kama nyumbani, kila timu inatumia vizuri uwanja wake wa nyumbani. Kukosa magoli ndio hivyo, wanatengeneza nafasi na kukosa magoli. Lakini kikubwa mimi naona timu yangu Simba Sports Club inaenda kushinda kwa sababu imezoea sana hizi robo. Sasa ni muda wa kutoka hapa robo kwenda nusu finali na kuendelea. Na imani tunaweza tukakutana na timu tena kutoka pale pale Egypt ambayo ni Zamalek, kwa sababu naona katika kila mechi lazima kuwe kuna favorite na underdog. Kwa hiyo katika mechi Simba Sports Club namweka ndio favorite wa mchezo, Al Masry ni underdog, lakini haina maana kwamba underdog hawezi akashinda mechi. Kwa hiyo kikubwa tutoke kwa tahadhari kubwa na kila kitu. Kwa hiyo ndugu wapenzi na wanachama, washabiki, tuzidi kupiga maombi, lakini pia tuwaombee dua viongozi wetu wanaotuongoza wa club, wa kitaifa na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini washabiki wa Simba na wanachama, na wakumbusha jambo hili, sasa hivi tuko bize na mashindano ya kimataifa haya yanayoendelea.
Tena kwa dakika moja ambayo tumesaliwa nayo, nilikuwa natamani nikuulize kabla hujaondoka. Hii issue ya nimesikia, nimeona mikoani huko Yanga matawi yanaibuka, walianza Mwanza, Morogoro, Mbeya, sasa hivi sijui watatokea wapi, walianza Zanzibar. Imekuwa hivyo kila kukicha. Kwa hiyo unavyotazama hili sakata la hii dabi ambayo iliahirishwa, yaani wewe ukikaa hivi ukiangalia unaona hili litaishia huku, wewe umeliona linaishia wapi?
Mimi in short, napo Simba Sports Club inapotokea kuwa kuna mchezo wa kimataifa, huwa siingizagi ajenda yoyote, kwa sababu ni kama nampa mtu kiki ambacho mimi sifaidiki na chochote. Kwa hiyo kikubwa, Kikubwa tu nawaambia washabiki na wanachama wa Simba, tubezi kwanza kwenye jambo letu. Tumeshashtuka.
Haya matamko mikoani,
Tumeshashtuka, yani kuna watu wenyewe hawamo. Yani ina maana hichi kitabu cha blue, hichi kitabu cha blue hichi wenyewe hawamo. Kwa hiyo kuna mambo fulani yanafanyika fanyika ili
matamko kila kuka.
Simba Sports Club itoke kwenye reli kwenye mchezo wake ianze kujadili mambo ambayo bodi ya ligi wamesema kwamba tutafanya kadha wa kadha, mchezo utakuwepo nini. Kwa hiyo hilo nawachia mamlaka. Sisi tuna jambo la kutushughulisha nao, ni mechi ya kimataifa. Kwa hiyo kikubwa tuombee dua sana timu yetu, lakini pia tujiandae na mchezo wa hapa Benjamin William Mkapa, maana kuna matawi kadha wa kadha tayari yamesha declare interest kama wanakuja. Kuna tawi kutoka Mwanza Rock City, kuna tawi kutoka Arusha Simba Burudani, kuna tawi kutoka Dodoma, Dodoma mji mkuu. Kwa hiyo tunawaombeni mje kwa wingi ili tuje tumalize shughuli yetu Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo of course kwa mfumo sisi tunasema hivi, mimi ni muumini wa dini ya Kiislamu.
Lakini dabi ipo.
Ya ayyuhalladhina amanu, ewe nyinyi mlioamini, atiu llaha, mtii Mwenyezi Mungu, wa atiu rasul, na tii mitume wake, wa ulul amri minkum, na wale wenye mamlaka juu yenu. Nakomea hapo. Mwenye mamlaka ni nani katika masuala ya mpira Tanzania?
Watatusaidia kwenye comment hapo.
Hawatatusaidia. Mwenye mamlaka ni nani katika masuala ya mpira Tanzania?
Kwa hiyo huyu ndio mwamuzi wa dabi.
Kwa hiyo sasa huyu mwenye mamlaka inatakiwa ufanye nini? Umtii, umheshimu. Kwa hiyo ukileta maswala ya kutomtii na kutomheshimu, wewe ume misbehave, umepotoka, umeenda tofauti na maandiko. Kwa hiyo wewe ni yani wewe ni wa kufundishwa na wewe ni wa kupigwa vita kama unataka kuchochea mambo.
Unadharau mpaka wazee.
Kwa hiyo
Maana wazee tulikuwa tunafundishwa toka wadogo tu, wazee wasikilizwe.
wenye mamlaka haijaandikwa kwenye aya, haijaandikwa wazee, imesema wenye mamlaka juu yenu. Kwa hiyo ni hivyo. Kikubwa mzee wa Saluti ana jambo lake. Jambo lake ni Simba Sports Club, ndo habari ya sasa hivi. Mshabiki na mwanachama wa Simba kwa sasa hivi ukiambiwa mambo tofauti na mechi yako Simba na Al Masry, useme hilo halina nafasi, lina nafasi kwangu ni Simba Sports Club kuiona inatoka robo finali kwenda nusu finali. Kwa hiyo asanteni sana.